Juma Lokole amefanya interview na ameeleza vitu vingi sana, namna ambavyo penzi la Harmonize na Kajala ambalo tayari lishaweza kuvunjika. Na mimi nilikuwa wa kwanza kabisa kuhisi kwamba Harmonize alitumia upepo wa Kajala kwa ajili ya show yake kule Zanzibar. Tunafahamu kipindi hiko ambacho Harmonize anatakiwa kwenda kufanya show Zanzibar, kulikuwa na sitofahamu katikati ya mashabiki pamoja na wasanii, yaani kwamba wasanii wakitoa majambo, mashabiki walikataa kuweza kusupport. Kwa hiyo ile show ya Zanzibar tayari Harmonize alikuwa tayari ashaweza kulipwa, na upepo ambao aliweza kutumia ni kuweza kurudiana na Kajala. Tukaona pale katika mayachi, tukaona pale Kajala na vishopete, stuff like that, vitu vingi sana ambavyo vilifanyika pale. Juma Lokole pia alikuwa ni sehemu party ya Kajala, ni kama family friend, na aliweza kurusha vitu vingi sana siku ile ya mara ya kwanza Harmonize na Kajala wanarudiana kule Zanzibar. Tokea hapo mimi nikaanza kuwa na wasiwasi sana kwamba jamani, hii imekaaje kwanza, kwa sababu tokea mwanzoni Harmonize na Kajala walikuwa na distance mbali sana na walikuwa na utofauti mkubwa sana. Kama unafahamu back in the days Harmonize walikuwa na utofauti pia na Paula Kajala. Sasa ile shughuli baada ya kule Zanzibar kukamilika, tukaanza kuona vitu vikawa vinaendelea pia mapicha picha kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala ashaweza kuvishwa pete na Harmonize, vitu vingi sana. Lakini leo Juma Lokole amejaribu kuweza kuweka wazi kwamba namna ambavyo Harmonize na Kajala penzi lao lilikuwa ni kwa muda mfupi tu. Sasa unapata nafasi ya kumsikiliza iko Juma Lokole amekizungumza kuhusiana na kuvunjika kwa penzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini Juma Lokole ameeleza namna ambavyo Wema Sepetu anapewa gepu kubwa sana na Hamisa Mobetto ni kutokana na kuendekeza sana mapenzi. Anamaanisha kwamba alimpatia deal Wema Sepetu la kuweza kufanya, lakini akawa hapokei simu Wema Sepetu, na Wema Sepetu tayari ashaweza kurudiana na Whozu, kwamba aliweza kujifungia ndani siku ambayo Juma Lokole anampigia Wema Sepetu simu kwa ajili ya deal. So akafika mbali na kumwambia kwamba Wema Sepetu anapitwa na deals nyingi sana na Hamisa ni uchapu na kutokuendekeza mapenzi. Hivi ndivyo ambavyo Juma Lokole amejaribu kuweza kuelezea. Tupate nafasi kwanza kumsikiliza Juma Lokole ambavyo ameelezea kuvunjika kwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia Wema Sepetu kuwa nyuma na deals mbalimbali kwa sababu ya mapenzi.
Wale tuseme wamepumzishana, hawajaachana kwa sababu hawajatoa majibu yaliyo sahihi. Toka wametoka kwenye boti, kila mtu kashika njia yake. Mimi siwezi tena kuingilia nikadhalilika. Mie Juma, wamepumzika labda. Mimi kwangu mimi nasema tu wamepumzika, ila hawajaachana.
Umebeba bango?
Sitaki kabisa kudhalilika mwaka huu. Nimechoka mwaka huu kudhalilika. Wamepumzika, inatosha.
Umeongea na bebi wako, Kei wako unamuita Kajala.
Kei na kila siku nazungumza naye. Kila na mzungu na yeye anamwambia, mwenyewe anasema sasa subiri bwana kwanza kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe majibu anayonipa haeleweki.
Unamuuliza? Sema hata situation ile kwamba msipige picha wanavyovalishana pete ilikuwa kama kuna uwalaki, ni kwa nini?
Inavyoonekana kuna mmoja kazunguka mlango wa uani, yani kama anafanya maigizo, kuna mwingine yuko serious na mapenzi. Kwa hiyo
Na nani yuko serious?
bwana usinigombanishe, mimi sitaki huu mwaka sitaki kudhalilika.
Mimi nauliza juu. Hizo ni opinion zako, sio kwamba ndio iko hivyo wewe unavyoona.
Wale watapatana, afu labda Mungu kawaandika wale ndio watakuja kuoana. Kwa kugombana katika mapenzi hapo kawaida tu. Mimi mfano haya nikwambie tu. Mimi nimempa kazi Wema. Wema nimemind bro, nimemind Wema, nimempa kazi.
Amefanya.
Wema karudiana na bwana wake, basi wamejifungia tu ndani, anipokelei simu, tiketi zimeshakatwa.
Whozu
Tiketi zimeshakatwa, anipi majibu yoyote.
kazi hii hapa au?
Hii ndio tukua safarini. Watu wameenda kuingiza hela na kesho kutwa wanarudi tena kuingiza hela, yeye kakaa tu, na nilikuwa naongea naye vizuri tu. Eti kaifungia ndani na bwanake tu kakataa kazi. Hana shughuli yote. Sasa uone si akili. Ndio maana nasema hivi hivi, Hamisa kila siku atamuona yupo kule. Hamisa kila siku atamuona kule na Nadozo atamuona yupo kule, kwa sababu wanajitambua. Kuna wengine hawajui, hakuna hela inayokataliwa.
Kwa hiyo Wema umempa kazi.
Na hela alitaja mwenyewe dau analolitaka. Imagine hizo akili za kawaida.
Kwa hiyo wamepatana na Whozu kabla ya kukubali deal au baada?
Sijataka kujua kwa sababu siku na katika production zangu za kumpigia simu Wema, nampigia simu Wema, Wema vipi? Tunaongea mimi na yeye. Sasa nakuja kuambiwa kuna mtu alikuwepo mule ndani, Agrey yupo kwa Wema, anakaa kwa Wema. Kwa hiyo nikampigia Agrey, Agrey vipi? Ndio ananiambia hivi kalala yuko na Whozu ndani. Like, ha?
Seriously?
Seriously? Kwa hiyo ukiwa na bwana ndani ndio ufanye kazi au vipi? Sijakuelewa.
Umeelewa vizuri? Na wakati huku kote tulikuwa tunasema watu wameingia sala, wamekatia matiketi, ma business manini.
Kwa hapa mngekuwa mnarudi naye sasa.
Tulikuwa tunarudi naye. Ni utoto wa hali ya juu.
Okay.
Kuna maisha baada ya leo. Mimi nalalamika hivi, kesho inapatikana kubwa zaidi ya hili, nitamwita Wema?
Huwezi kumfikiria.
Siwezi. Alafu pia najuta. Kwa nini sikumwambia Kajala before?
Kikubwa cha kumwambia Wema.
Ah, yule abadiliki bwana, ndo maisha yake hivi, Mungu amwandikia vile fungu la kukosa basi.